Tunaweza tukawa empower wanawake, tukawawezesha, tukawapa elimu safi, tukawapa kila kitu, tukawapa nafasi za uongozi, alafu tukabaki concentrate kuwanyanyua wanawake, mkasahau kwamba kuna wanaume. Wale watoto wa kiume ambao wao hawawi empowered, hamna nguvu inayowekwa kwao kuhakikisha wanakuwa baba wazuri baadaye, ndo hao wanaanza kutokuelewa kama wanaume au wanawake, na wenyewe wanataka kuwa empowered kama wanawake. Empowerment ya wanawake iendane sambamba na kuwakumbuka watoto wa kiume, kuwafanya kuwa baba wazuri wa baadaye. Tukishindwa kutengeneza baba wazuri wa baadaye, manake tumeleta mporomoko wa maadili, kwa sababu familia itajimega automatically. Familia isiyo na baba maana yake ni familia ya mzazi mmoja. Tunapofanya mwanamke anakuwa na nguvu sana, maana yake mwanaume asipokuwa na ufahamu atajifeel yeye ni inferior.
Tulichokigundua wakati mwingine ni mambo ya ajabu kabisa yanayotokea kule. Mmoja wapo ameturipotia wakati anahojiwa, na ndio maana tulisema lazima tukamate, kwa sababu inaonekana kama wilaya hatujawahi hata kuchukua hatua za jumla jumla za hili tukio. Yaani tunazungumzia za kinadharia tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tulifika hatua mpaka kuwakamata baadhi ya wazazi au walezi ambao hawakutoa, wametupa majibu yenye mkanganyiko. Na hivi ninavyokueleza, nadhani kuna wazetu wadawati watatuambia kuna mmoja mpaka sasa hivi bado yupo polisi amelala huko kwa jana na huyo binti, kwa sababu maswali maelezo anayotueleza yalikuwa yaingia akilini. Tukasema hebu apumzike, akilala leo mpaka kesho yeye na mama yake wakijadiliana wanaweza hata wakamtaja huyo mtu aliyesababisha hilo tukio, au wakaja na majibu mengine tofauti, kwa sababu walichokizungumza katika moja ya jambo ambalo najitetea mtu mwenye huyo kijana binti aliyepewa ujauzito anasema yeye amepata ujauzito kutokana na jini baba. Jini mahaba wakati yupo usingizini ndo amemtia huo ujauzito. Sasa tunaona kuna mambo mawili. Tafsiri hii ukisikiliza kauli kama hii unapata taswira za vitu kama viwili. Aidha kuna kufundisha watu kusema maneno fulani wakizani kwamba ili aidha kupotosha ushahidi au kuweka ugumu wa upelelezi wa lile jambo, au kuna mbinu zinazotumika za pande zote, aliyetiwa mimba na aliyesababisha hilo tukio. Kwa hiyo kuna ushirikiano fulani, inawezekana kuna kinachoweka ugumu, lakini
Kaacha shule, tunamtafuta yuko wapi, tunakuja kubaini kawekwa kinyumba na Bamedi. Na akasema kabisa ni hata kufa mimi nife, lakini kakwama kwa huyo dada. Yule dada alikamatwa polisi, dhamana, nadhani alitoroka yule dada. Alitoroka.
Hizi kata zetu za mjini zina changamoto, na hasa kata ya Kilindoni na kata ya Kirongwe. Tunahitaji msukumo wa hali ya juu kupitia watendaji, sababu bado personeli yetu haitoshi.
Lakini hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya, tunahitaji ushirikiano, baraka za wazee wetu kina mzee Nuhu, tupe baraka ili tuweze kutatua hili jambo. Jambo liko katika tight sana. Kirongwe nako ndio tuseme. Kwa ujumla, mwenyekiti, Mafia haipo salama kwenye upande huo. Tunahitaji nguvu zako, baraka zako, tuongezewe facilities ili tuweze kufanikisha mambo.
Wafanyakazi ndani wasiwaachie 100% kuwa wajibikaji wakubwa kwenye malezi na namna ya kumwandalia mume wa nyumba ile kila jambo au kila kitu.
Akina mama hawa wawe na adabu na waume zao. Haya yanayozungumzwa, sijui kitu gani kimepanda kimeshuka, wanaume wanatoroka, hawana raha mle ndani. Hili naomba ufanye research, kila nyumba ina mgogoro.
Katika hali isiyo ya kawaida, mama na binti yake imebidi walazwe polisi kwa kukataa katakata kumtaja mwanaume aliyempa ujauzito binti huyo, wakidai ujauzito huo amepewa na jini mahaba. Hayo yote yamejiri leo katika maadhimisho ya siku ya familia ambayo ilitarajiwa ifanyike tarehe 15 mwezi huu na kufanyika leo kutokana na mwingiliano wa matukio ya serikali katika majadiliano marefu ambayo yamefanyika katika ukumbi wa mkuu wa wilaya Mafia. Haswa TV tumeshiriki katika maadhimisho hayo na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika katika kisiwa cha Mafia.
Za mashuleni. Hii itakuwa ni sehemu moja ya maadhimisho yetu, na alisema wale watu watatoa taarifa, lakini leo wametufikishia ile taarifa. Hali sio mzuri sana ya mimba za mashuleni. Nadhani hii iliwahi kuripotiwa hata kwenye mabaraza yetu ya madiwani kwamba kuna baadhi, kila maeneo hali sio mzuri sana. Inafika wakati sasa hivi inaanza kuonekana kwamba yani mtu ukimtia mimba mwanafunzi basi yani solution yako ni kukimbia tu kwa muda fulani, alafu baadaye inakuwa imeshapotea.
Au kesi zinakaa mahakamani kwa muda mrefu, lakini hatua za kuweza kumachua kwa haraka ni kwa sababu uthibitisho na vitu vingine karibu vingi vinapotea. Kwa mfano ukiangalia katika hali ya Januari mpaka Mei mwaka huu 2023, matukio yaliyoweza kuripotiwa ya watoto, unakuta kuna matukio ya mimba takriban 15, matukio ya ubakaji kama 4 na tukio la wizi 1. Kwa hiyo matukio takriban kama 20. Tulifanya hiyo, wenzetu tulikuwa tunakubaliana kila tukikaa kila wakati tunasema elimu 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 itolewe. Yaani tukifikaga tu tukigundua kwamba kuna mimba kuna nini, tunasema elimu itolewe. Safari nilikataa kwa hao wenzangu, nikamwambia mimi siamini kama elimu ndio imekosekana ndio inatupelekea haya. Nikasema kinachotukosti kwa asilimia kubwa kilichokosekana hapa wilayani kwetu, kwanza kinachotukosti kwa asilimia kubwa ni muhali. Ni muhali kwa sababu watu wanaogopa kuchukua hatua au kutoa ushirikiano katika kushughulikia hili swala. Na tukasema sasa kama ndivyo hivyo, sisi kama serikali tutaamua sasa kufanya hata brutality. Kwa sababu haiwezekani kila siku tukatumia njia hizo hizo, tunapoteza pesa, tunatumia vitu vyote kwa kutoa elimu, lakini tukikaa baada ya muda mfupi pengine ndio hali ndio inazidi kuwa mbaya. Na tukichukulia swala la elimu, kweli tunaamini kwamba vijana wetu au hata hawa watu ambao wanashiriki katika haya matukio ni kweli yani hawana elimu. Labda tujiridhishe sasa, tutoe elimu kwa watoto wetu kuzuia mimba, sio kujua madhara ya kupata mimba, lakini kwa hawa watoto, hawa watu wazima, kwa sababu kuna kesi hapa nikiziangalia zingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, yani mtoto wa miaka wa primary school katiwa mimba na mzee wa miaka, mtu mzima wa miaka 56 na kuendelea. Lakini kuna mtu mpaka wa miaka 70 ameweza kumtia mimba mwanafunzi na ni katika mazingira kama sasa. Unaniambiaje kwamba mtu kama huyu katika kipindi chake cha ujana wake mpaka anafikia leo na matangazo yote na maisha yote yanayoendelea asijue madhara ya kumtia mimba mwanafunzi? Sasa ndio maana tukasema hii issue ni maadili. Yaani nianzia kwanza kwenye maadili, kwa maana kwamba na maadili mengi yanamomonyoka kwa sababu hata ya aina ya malezi yetu katika ngazi za familia. Ukiangalia kuna issue ambayo haizungumzwi sana, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi niliona niseme issue ya family separation. Sio watu wengi wanaweza kuliongelea hilo katika kiujumla wake, lakini lina madhara makubwa sana hasa kwa moja kwa malezi, pili kwa maadili, lakini tatu hata kwa elimu bora. Kuna changamoto kubwa sana la hilo swala. Familia nyingi sasa hivi zimejidetach na zingine ni kwa sababu ya kuachana, yani kwa maana ya taraka, kila mmoja kuishi kwa vitu vyake au kwa mazingira ya kikazi na vitu vingine. Lakini asilimia kubwa unakuta hizi za watu ambao kupeana talaka na vitu vingine vina na yale magomvi yaliyopelekea maamuzi hayo yanalisishwa hadi kwa watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku na watoto nao wanakuwa na maisha yao na chuki zao kwa wazazi wao. Kwa hiyo wazazi hawana nafasi tena ya kuwakemea wale watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunazalisha vitu ambavyo havipo kimazoea. Kwa hiyo utakuta ukosefu wa malezi bora unapelekea kukosa maadili bora. Ukikosa maadili bora, maana yake tunazalisha taifa ambalo la watu ambao pia nao hawana maadili. Lakini pia wale wazee wetu na wenyewe wanachukulia hiyo opportunity, kwa maana kama watoto wetu wana changamoto fulani fulani wanajikuta wanashindwa kuwasaidia. Kwa misingi hii tulianza operation, tulifanya na ile operation nadhani imetoa hizo, tulishirikiana na watu wa dawati la jinsia pale polisi, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, lakini iliweka pia na mtu wa sheria, wameshirikiana vizuri. Lakini tulichokigundua wakati mwingine ni mambo ya ajabu kabisa yanayotokea kule. Mmoja wapo ameturipotia wakati anahojiwa, na ndio maana tulisema lazima tukamate, kwa sababu inaonekana kama wilaya hatujawahi hata kuchukua hatua za jumla jumla za hili tukio. Yaani tunazungumzia za kinadharia tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tulifika hatua mpaka kuwakamata baadhi ya wazazi au walezi ambao hawakutoa, wametupa majibu yenye mkanganyiko. Na hivi ninavyokueleza nadhani kuna wazetu wadawati watatuambia kuna mmoja mpaka sasa hivi bado yupo polisi amelala huko kwa jana na huyu binti. Kwa sababu maswali maelezo anayotueleza yalikuwa yaingia akilini. Tukasema hebu apumzike, akilala leo mpaka kesho yeye na mama yake wakijadiliana wanaweza hata wakamtaja huyo mtu aliyesababisha hilo tukio, au wakaja na majibu mengine tofauti. Kwa sababu walichokizungumza katika moja ya jambo ambalo anajitetea mtu mwenye huyo kijana binti aliyepewa ujauzito, anasema yeye amepata ujauzito kutokana na Na jini mahaba wakati yupo usingizini ndo amemtia huo ujauzito. Sasa tunaona kuna mambo mawili. Tafsiri hii ukisikiliza kauli kama hii unapata taswira za vitu kama viwili. Aidha kuna kufundisha watu kusema maneno fulani wakizani kwamba ili aidha kupotosha ushahidi au kuweka ugumu wa upelelezi wa lile jambo, au kuna mbinu zinazotumika za pande zote, aliyetiwa mimba na aliyesababisha hilo tukio. Kwa hiyo kuna ushirikiano fulani, inawezekana kuna kinachoweka ugumu. Lakini katika hili nadhani nilielekeza wataalamu wangu, nadhani walikuja walikushirikisha pale mwanzoni, na nadhani na wewe ulitoa maelekezo yako na sisi wako. Mimi nadhani wenzetu wa dawati la jinsia wanao na mahakama na vyombo vingine vinavyoshughulika na jambo hili itusaidie. Tukichukua hatua kadhaa mara chache inaweza ikaja kuwa fundisho huko mbele tunapoelekea. Lakini tukidanganyana hapa kwamba eti kwa sababu tu ni swala la elimu alitoshi, kila inakuwa ni kama kichaka cha kujifichia kwenye swala zima la mimba ya utotoni. Kwa hiyo hali ni mbaya, sio mzuri, na hii ni lazima katika kikao hiki tutoke na maazimio. Niliwahi kusikia wakati fulani sehemu fulani walifika hatua kama ilifika inaonekana kwamba mtu aliyetia ujauzito hapatikani, hata ndugu zake wa karibu au hapo wa nyumbani alipokaa ilikuwa wanaweza wakashikiliwa kwa kuhojiwa kidogo au kuisaidia polisi kuweza kuwapata hao watu.
Lakini ndoni hapo tulifanya jana asubuhi, tulibaini mambo yafuatayo kwamba tulikamata mimba mbili ambazo hazijaripotiwa. Tunawahoji wazazi, wanasema kwamba walikuwa wafahamu. Tunahoji mwanafunzi mhusika ni nani aseme, na nafikiri nani mkurugenzi ameelezea hapo kwa kifupi, tupoteze sana muda, lakini hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya, tunahitaji ushirikiano, baraka za wazee wetu kina mzee Nuhu, tupe baraka ili tuweze kutatua hili jambo. Jambo liko katika tight sana. Kirongwe nako ndio usiseme. Kwa ujumla, mwenyekiti, Mafia haipo salama kwenye upande huo. Tunahitaji nguvu zako, baraka zako, tuongezewe facilities tuweze kufanikisha haya mambo.
Tukubali tukatae, watoto sawa, tunataka watoto wetu wasome, watoto wetu tunataka wapanuke, wawe madaktari wapaini. Lakini sasa hivi mfumo wa mtoto kumpeleka, zamani kipindi tunasoma sisi mpaka mkono uwe hivi, umeelewa? Mimi nakumbuka nilikuwa nagombana na baba, baba ananiambia mkono benki wanaweka hivi. Mimi na dada yangu mimi ndo nimeingia shuleni nikiwa mdogo, lakini mtoto anatakiwa miaka 10, kipimo cha shule mkono ushike sikio. Mtoto wa miaka 10 yupo na mzazi wake, ashapelekwa madrasa, anasoma, anajua maadili, anajua kuswali, tunafundishwa kuswala ni nini, unaona? Na hiyo sio kama ni Uislamu, hata Wakristo. Sasa leo yale yote yamepotea. Mtoto unaambiwa umpeleke shule ana miaka 3 au 4, kule anaenda kusoma ABC, yes no, unaona? Tena mwenyewe unafurahi mwanao akija, ehe, leo umesoma nini baba? Mimi leo nimesoma good morning, mwalimu kaingia nini, madam. Sasa ndo hapo mtoto atakuwa na maadili jamani? Vitu tukubali tukatae, turudishe, tuombe kuanzia huku, tuombe serikali huko juu, watoto mashuleni, hata hiyo nasari ziwepo vyuo hivi vya watoto kusoma maadili shuleni. Dini zote mbili ziwepo, Wakristo wasomeshwe na Waislamu wasomeshwe, labda ile itasaidia. Lakini mtoto kwa miaka 4 unamkosa wewe, humpati. Mimi na mjukuu wangu nimetoka naye Dar es Salaam, hiyo hiyo iliyosema chanzo cha wazee kuachana, wameachana. Mfumo wale watoto, baba yuko kwake, mama yuko kwake, baba sijui anaendesha magari, mama anauza mitumba. Watoto wale asubuhi pale hawajui pa kwenda, unaona. Kuna mmoja yuko pale, nasikitika mpaka shule hana. Ukimuuliza mwenyewe anakwambiaje? Yaani hata ile kumpata mzazi kumwambia leo umesoma nini, yeye alikuwa hajui. Hapa mimi kichwa kinaniuma, sijui nitafanyaje. Yule mtoto kafeli darasa 7, kapeleka QT kafeli yule naye. Naomba hizo shule za Mama Samia darasa 6 labda ndio nirudishe. Lakini chanzo nyumba, watoto hatuwapati kuwasomesha maadili tangu tukiwa wadogo. Sisi tulikuwa tunakaa na wazee wetu. Wageni wakija nyumbani huna haja ya kuambiwa we toka. Unatazama tu hivi. Mwenyewe unafanya kwanza, husikii neno lolote pale, unaondoka. Sasa we aje sasa mgeni ndio mmejenga sitting room kubwa kama hili hapa. Watoto wao kule na wageni wako, yanaongelewa maneno ya ajabu ajabu, watoto pale wanacheka na baba anacheka.
Na TV kule inaonyesha, pana maadili kweli? Kwa hiyo kama tunataka kweli sisi tumejua tumekosea wapi. Tulipokosea, watu wanasema Waswahili kujikwaa si kuanguka. Turudi huku nyuma tulikotoka. Mtoto wa miaka 10 tayari ameshakuwa na kitu fulani, anajua hata hofu ya Mungu. Hata anayekwenda kanisani Muislamu anaswali miaka 7, mtoto anaambiwa afundishwe kuswali. Pale chuoni ukisoma madrasa unafundishwa swala. Kwa hiyo unakuwa na hofu ya Mungu. Sasa watoto wale hawapatikani, wapo shule tangu tena. Mwingine ukimpeleka wewe miaka 4 unaambiwa umechelewa. Au uongo mwalimu, naongopa? Unaambiwa umpeleke na miaka mingapi? Kuongea hajui, unaambiwa umpeleke shule nasi kule anakwenda kupata neno la Mungu kule anapata hofu ya Mungu. Kama tunataka jamani, tuiombe serikali huko NASA wanakokwenda, basi iwepe katika mitaala na kitu kinachoitwa elimu ya dini.
Lakini chanzo cha yote hatukupata elimu ya maadili ya ndoa wakati tunataka tuanzishe yale maisha ya ndoa. Lakini tungepata elimu ya maadili ya ndoa vizuri, baba na mama lazima waonge sasa, mimi niliambiwa nikifanywa hivi nikifanywa hivi na mke wangu, ngoja kwanza nirudi kwa Sheali, ngoja kwanza niende kwa nani, kwa Mosha, nikamchungaji Mosha nikasikiliza ushauri. Lazima nyinyi atakuwekeni sawa, hatawaruhusu nyinyi muachane. Lakini mwanamke akisema kwanza ndio fimbo yetu, nataka talaka, mwanamume anakuambia nimeandika iko mfukoni, mnaachana. Kwa hiyo hiyo nayo kinasababisha watoto wateseke, na wanaoteseka watoto wetu. Lakini lingine mama anavyosema watoto shule, nakumbuka shule ya sekondari elimu ya dini ipo, ukienda hata hapo shule za nasari elimu ya dini ipo na sheria kabisa. Kuna vipindi maalum lazima watoto wapate elimu ya dini, si Wakristo si Waislamu. Kwa hiyo hilo lipo na serikali wamelizingatia, lakini sisi wenyewe huku nyumbani watoto tunakaa nao vipi? Mtoto unalala naye kitanda hiki kimoja, wewe unasema kalala, mwenzio anakuona unaoyafanya, na yeye asubuhi akiamka anaenda kujaribu kwa mwingine. Waweza kumkuta mtoto wa miaka 3 au mtoto wa miaka 2, lakini anajua vitu vyote na anajua mingine wewe huyajui. Kulingana anamuona mzazi wake ndani, tunalala nao vitanda kimoja, mtoto ukimwangalia huyu kashakuwa, lazima mtengezee mazingira. Pia nao tuwaepushe watoto hayo mambo wanaiga kulingana na ndani kwetu. Au unaweza kukuta watoto wengi sasa hivi wanalawitiana. Sasa watoto wa kiume wapo hatarini zaidi. Wengi watoto sasa hivi wanalawitiana. Lakini mtoto yule utakuta watoto wanalawitiana watoto kwa watoto, lakini kuna mtoto wapo ameanzishiwa na mtu mkubwa. Na ameanzishiwa na nani? Na nyumbani. Wewe mama upo chumbani na mumeo, unamwambia kalale na mjomba. Mtoto anaona mjomba wake, mjomba usiku hali shabadilika, anaanza na mtoto wa dada yake. Akifika mtoto wa dada yake naye akiamka asubuhi shule anaanza na mwenziwe. Ndio sasa hivi hali imekuwa mbaya.
Kuna wazazi wengi akina mama wanalea watoto peke yao, lakini akina baba wapo ambao aidha ni ndoa zilizovunjika ama ndo hizi za kudandia. Ifanyike sensa, watambulike watoto wote ambao wanaishi na mama peke yao au ni kama chokora ama ni wazururaji mtaani, lakini baba wapo. Hatua zichukuliwe, kwa sababu watoto hawa wanaokosa malezi ndio chanzo cha kila kitu, ndio chanzo cha maovu yote. Hawa ambao tunawaona leo hii wamekengeuka, wametokea huko, hawana usimamizi. Yule aliyesababisha uwepo wake ama aliyekuwa kipitio cha huyo mtoto kupatikana hataki kusimama kwa nafasi yake, halafu ni kama vile tumekubali tumeliacha. Mzee Choroka atakuwa shahidi. Mfuruni, sitaji jina, lakini Mfuruni yupo dada na watoto nadhani kama sasa hivi sio 8 ni 7 wako hivi. Dada hana kazi, hajiwezi. Kibanda tu anachokaa utamhurumia mwenyewe. Watoto wote kila mmoja ana babake. Ukijaribu kumdadisi amtaje, ataje baba wa wale watoto, yule mama anaogopa. Aogopa, wengine ndo kama hivyo hawajui. Lakini hawapo watu, wapo wengine anawajua. Watoto wale ambao anaamka mama hana cha kuwapa ndio ambao wanakuja kuwa baadaye wanaanza kujitafutia. Sasa kwenye kujitafutia watajitafutia kwenye njia sahihi, lakini wanaweza wakajitafutia kwenye njia ya ovyo. Tengeneze sheria ndogo, Tunajua kabisa Halima ana mtoto na analea mwenyewe, baba wa mtoto ni Masanja. Masanja atoe ushirikiano, Masanja achukuliwe hatua. Wakijua hata wale ambao wanajitoa nani ufahamu na kuvamia mabinti kuwapa ujauzito na kuwatelekeza, watarudisha mguu nyuma ama watachukua majukumu yao. Mtoto ana uhakika kabisa au mama ana uhakika kabisa anapata malezi kutoka kwa baba, basi itasaidia kitu. Jingine ni kucontrol kumbi za starehe. Ukweli ni kwamba sisi wengine kwa nafasi zetu huwezi ukaenda ama ukaingia na kujaribu kufuatilia kule kinachoendelea, lakini tunajua kiza kikiingia sehemu zote za starehe wapo vijana ambao ni watoto, tena wengine ni wanafunzi. Wengine ni wanafunzi kwa kike kwa wa kiume. Wa kiume shughuli kubwa kamari kwenye madude ambayo sisi tuliyapigia sana kelele, lakini still tunayaona yapo, na sijui ni kwa nini. Inawezekana huenda miongoni mwetu sisi ndo wamiliki. Sasa mtoto asiye na shughuli anajishughulisha na kamari, manake akitoka kala au kaliwa ataenda kutafuta. Anatafutaje? Anaanza kuwa chawa. Chawa manake anajiambatanisha kwa mtu ambaye atampa tu nani, tuseme atampa fadhila ya fedha ndogo ndogo. Na tukubaliane kwamba moja ya viashiria vya hatari kwa watoto kwa swala la nani la ukatili tunasema ni ukarimu uliopitiliza ama usio na mipaka, kwamba mimi mwanangu anakarimiwa sana aidha na Rukia ama na nani. Sasa tunatakiwa tuangalie kwa nini anamkarimu. Mwaka juzi tulikuwa na kesi, mtendaji, unakumbuka ile kesi ya kijana wa form 2 yule? Kaacha shule, tunamtafuta yuko wapi, tunakuja kubaini kawekwa kinyumba na Bamedi. Na akasema kabisa ni hata kufa mimi nife, lakini kakwama kwa huyo dada. Yule dada alikamatwa polisi, dhamana, nadhani alitoroka yule dada, alitoroka. Na mtoto mwenyewe akatoweka vile vile. Sasa kuna fikra kama hizo. Kwa hiyo tuangalie kwamba je, ni nini control ya hayo maeneo? Yaani mipaka ya wanaoingia pale ikoje? Hapa ni mjini, pako huru kupita kiasi. Huko nako vile vile kufanya nini? Kuangaliwe. Lakini kingine mimi nashauri kwenye nini kifanyike? Hebu tutengeneze mfumo wa utunzaji wa siri. Watu wa taarifa wapo, lakini utunzaji wa siri za wanaoripoti ni shida kuanzia ngazi zote chini mpaka kwenye mamlaka za usimamizi na tetezi wa sheria. Mtu ataleta taarifa kuna 1, 2, 3, lakini baada ya muda masaa machache ama siku mbili anajulikana aliyoripoti ni nani. Kinachofuata, kila mmoja anabaki anaogopa kutoa taarifa. Watu wanajua taarifa humu mote kwamba ni akina nani wanafanya ukatili, hawawezi wakaripoti kwa sababu hawako salama baada ya kutoa nini taarifa.
Katika ndoa unakuta kuvunjika kwa ndoa ni kwingi sana. Unakuta kuna mama anakuambia niko kwenye chungu cha tano, yaani kwa maana ya kwamba alishaachika mara tano, na kote kule anapita anazaa, anapata watoto, na ndoa inapovunjika anaondoka na wale watoto, anaenda kwa mume mwingine. Kwa hiyo watoto wanalelewa kwa baba mwingine. Pale ndo madhara yanaanza kutokea. Sasa unakuta kwamba watoto wanalawitiwa mle kwa sababu wanachanganyikana, au wa baba huyu na wale wa mama yule, unakuta watoto wanalawitiwa pale, na wengine wanafundishwa kwa kuanzia na pipi, na wengine wanalazimishwa kwamba ukisema nitakuua. Kwa hiyo mtoto anakufa nalo moyoni, asemi, amwambie mzazi wake. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto hawa mashoga tunawatengeneza sisi wenyewe humu majumbani, na inapotokea unakuta kwamba inaingiliana na muhali sasa pale kwamba huwezi kumtaja baba yako kwa sababu ataenda kufungwa. Ya, nyumba zetu hazina sitara. Unakuta kwamba kuna nyumba ambayo ina chumba kimoja, wazazi na watoto wanalala mahali pamoja. Sasa watoto wanajua, wanaona yanayotendeka mle usiku, wanapiga chabo.
Ilishajadiliwa.
Ehe. Kwa hiyo tujenge nyumba bora, tujenge nyumba bora ambazo Tujenge nyumba bora ambazo zinasitiri yale. Kwanza kuwe na vyumba vya kutosha kwa watoto wa kiume, chumba chao peke yake, wa kike peke yao na wazazi peke yao.
Okay, sawa.
Lakini pia zile kuta, kinachofanyika kwenye chumba hiki kisisikike upande wa pili. Na
Nadhani sekretariat mnachukua maazimio, si ndio?
la tatu, hii mitandao. Pale Baleni nilikuta watoto 13 wameanza hivi vitendo, na kuna kitoto mpaka cha miaka cha darasa la 3. Wanasema wale waliotangulia wana hizi simu janja hizi, wana hizo picha mbovu. Kwa hiyo wanaenda kuwaonyesha wenzao, na miemko wakipata miemko wanakuwa wameangukia katika yale mambo. Lakini la mwisho, sisi katika vitabu vya dini kuna mstari unasema, uko katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa maana ya kwamba mtoto anashika kutoka utotoni, utakachomfundisha mtoto, na wanasema kuanzia miaka 4 mtoto anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya familia. Kwa hiyo ukianza kumpa mtoto wako malezi mazuri kuanzia miaka 4, utakuja kuwa na kizazi kizuri, kwa sababu utakachomfundisha anakishika. Mwanangu, mtu asikushike hapa, au mtoto usifanye hiki ni kibaya. Mtoto anakuwa na adabu nzuri mpaka anakuwa mzee, kwa sababu umempandikizia akiwa mdogo. Lakini akishakuwa mkubwa basi ndo basi tena.
Akina mama hawa wawe na adabu na waume zao. Haya yanayozungumzwa sijui kitu gani kimepanda kimeshuka, wanaume wanatoroka, hawana raha mle ndani. Hili naomba ufanye research, kila nyumba ina mgogoro. Kina mama mtanipiga kwa mawe potelea mbali, mimi nachotoroka sasa hivi. Lakini kuna shida sana mkurugenzi, na wenyewe mtakubaliana na mimi. Naomba kwa makusudi kabisa, kama tunataka kuboresha jambo hili, anyway, na Mafia si ni kisiwa, sio kubwa kiasi hicho. Hawa mnaoita madadapoa, soko silipo, kama biashara haitoki, na maana wataondoka wenyewe. Sasa biashara inatoka, waache waongezeke tu, kwa sababu wateja wapo. Masanja, tusikatae hapa, kama wateja wapo, kwa nini wasije? Sasa wake zetu waitwe, uwe na forum ya makusudi. Hawa wanaume hawana shida, hawa tuna shida wanaume, tunahitaji ni kuheshimiwa. Mwanaume akiheshimiwa na mkewe, ndoa inaenda. Sasa mwanaume anapokosa kuheshimiwa, ndoa haiendi. Mwanaume tuna moyo wa kumeza mambo, wanaume wenzangu mnunge hata mkono. Lakini mwanamke akionyesha dharau kwa mwanaume, mimi ni wa kiume, ukinidharau tu na mimi natoka sasa. Unashindwa kukaa nyumbani. Unakuta mwanamke anaongea tangu saa 4 mpaka saa 8 usiku, kwache kwache. Huyo mwanaume anakaa nakaaje? Adabu hakuna. Kwa hiyo naomba sana samahani, wafundishwe, na fundisho likiwa fundisho, wanasheria mpo, itungwe sheria. Mimi natoka Kilimanjaro, nisikilize, natoka Kilimanjaro. Tuna sheria ndogo kule kijijini. Unakosea, unaitwa kwenye kikao cha ukoo, unatiwa viboko. Ndio, haijalishi una ukubwa kiasi gani. Ukitoka hapo una nidhamu kwa mmeo. Asante.